Halmashauri ya Manispaa ya Tabora imepokea jumla ya shilingi bilioni 1.38 fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 69 vya madarasa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023. Mkurugenzi wa Manispaa ya Tabora Daktari Peter Nyanja amesema hayo katika kikao cha maandalizi ya ujenzi wa madarasa hayo katika shule 20.
Katika tukio maalum hili la kujulisha umma wa Manispaa ya Tabora juu ya mapokezi ya fedha za ujenzi wa madarasa kidato cha kwanza shilingi bilioni 1 milioni 380 kwa ajili ya madarasa 69 katika Manispaa ya Tabora. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ameleta fedha hizi shilingi bilioni 1 milioni 380 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanaofanya mtihani leo tarehe 5 na tarehe 6 kesho wanaingia madarasani wakiwa na meza na viti. Kwa hiyo mtoto yote ambaye atafaulu katika Manispaa ya Tabora, then fedha hizi bilioni 1 milioni 380 zitatosha kutengeneza madarasa 69 na kila darasa litatengenezwa kwa shilingi milioni 20. Na mtindo wa kutengeneza madarasa haya kwa maana ya ujenzi itakuwa ni mtindo wa force account ambao tutatumia mafundi wanaopatikana kwenye maeneo hayo, lakini pia na bidhaa za ujenzi zinazopatikana katika Manispaa ya Tabora. Kwa hiyo leo pia tuna kikao na wauzaji wote wa pembejeo za ujenzi ili kuhakikisha kwamba vyumba hivi vinakamilika. Na tumepewa muda wa ujenzi ni siku 75 ambazo zinatakiwa zikamilike mwezi wa 12 ili watoto wanaoingia kidato cha kwanza mwakani waweze kufikia katika madarasa ambayo ni ya kisasa, lakini ambayo ni maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba watoto wake wote watakaofaulu wawe katika madarasa ambayo ni mazuri.
Amewasisitiza wananchi na wazabuni kuchangamkia fursa za ujenzi wa madarasa hayo kwa lengo la kuboresha vipato vyao.
Nataka niujulishe umma kwa maana kwamba wale watu wenye sifa wote ambao ni wananchi wa Manispaa Tabora, wawe mafundi, watu wanauza kokoto, watu wanaweza kusomba mchanga, basi wachangamkie fursa hizi ambazo ziko katika shule 20. Sasa
Kwa mujibu wa Daktari Nyanja, mwezi wa 9 mwaka huu halmashauri pia ilipokea fedha zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Kwa kipekee kwa ujumla na bilioni 4.4 ambazo zimekuja kwa kipindi cha mwezi wa 9. Kwa hiyo bado atakuwa anaendelea kutoa fedha kila mwezi. Kwa hiyo mapokezi ya fedha yanapokuwa wanaingia, tutakuwa tuna utaratibu wa kuwatangazia wananchi wa Manispaa Tabora ili kule waliko waelewe fedha hizi zinatumika kwa ajili ya nini. Kwa hiyo kipekee kwenye hizi za ujenzi wa madarasa basi na zingine ambazo nimezitaja, basi watu wote wachangamkie fursa.